Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye Play Store na kuandika Sigpol. Hapa utaenda kujiingizia kipato kupitia online ama kupitia mtandaoni. Ni website ambayo pia inalipa kupitia mtandao. Kwa hiyo ukishafungua hii website yako utakuta maelekezo ni jinsi gani ya kupata pesa, na yani naweza nikasema ni kama sera zao, yani masharti pia, yani jinsi gani inafanya kazi, ya ni jinsi gani pia unaweza ukafanya survey, alafu pia ni jinsi gani unaweza ukapata kodi ambayo unaweza ukashare hiyo kodi ili mradi uweze kujiingizia kipato, na watu watapoingia katika hiyo kodi ambayo ulioshare, basi wewe utapata asilimia fulani na mwisho wa siku ukapata fedha. Na pia kama ndio hivyo walivyosema, una uwezo ukafanya survey ili mradi uweze kupata pesa, na pia utapata pesa endapo utapofikisha pointi 5,000 sawasawa na shilingi na sawasawa na dola 20. Unaweza ukapata ukishafikisha pointi hizo 5,000, na pia ndio utakuwa na uwezo wa kutoa. Kwa hiyo sasa utaingia kwenye create account, yani utagusa kwenye sehemu ambako mimi huwaga napendaga kufungua kupitia Google. Yeah. Kwa hiyo hapa lugha, hapo ukishamaliza utaenda moja kwa moja kwenda kusave. Kwa hiyo utaingia kwenye Google, utaweka email ambayo unaitumia katika email zako. Alafu pia nakushauri utafute email ambayo ya kazi hizi, yani email hiyo utaiandaa password, utaifahamu kila kitu, ili mradi ni ya kazi hii tu. Na pia kila sekta utaijiunga, basi utaweka vitu vya design moja. Kwa hiyo baada ya hapo sasa uta ile cancel, alafu pia utaweka hello. Hapa ni moja kwa moja utaenda ku save information zako, utaandika tarehe, mwezi, jinsia, male, female. Kwa hiyo utagusa kwenye male kama msichana, basi utagusa kwenye female, utaandika tarehe kama kwa mfano jinsi ninavyoandika mimi hapo, utaandika tarehe. Baada ya hapo sasa chini hapa utaweka, bwana, ngoja mimi niandike mia ngapi? Ngoja niandike 200. 200 hii ni idea. Weka 200, weka 200. Baada ya hapo utaandika continue, moja kwa moja utakuwa umesha save tayari profile yako. Ina maana tayari itakuwa imefunguka kama jinsi unavyoiona. Kwa hiyo utagusa kwenye go it moja kwa moja utaenda kutakuta survey ya kwanza kuna pointi 15, survey ya pili kuna pointi 50. Ukiingia kwenye issue ya payment ya kwa mfano unavyoona survey, news, rating. Ngoja tuingie kwenye news kwanza kabla kuingia kwenye payment. Ya okay. Okay. Ngoja tuache nayo tuingie kwenye rating. Hapo watakuuliza maswali. Ni kama comment fulani. Ya, kwa hiyo ish, nimegusa hapo. Ya, kwa hiyo ngoja tuachane na hiyo sehemu. Tuingie kwanza kwenye sehemu ya hapo niliposema payment, afu utaingia tena kwenye payment. Hapo sasa utakuta maelekezo, utakuta hamna msimu wa upatikani, ina maana bado sijatimiza kile kiasi cha kutoa. Ya, kwa hiyo kuna kiasi inabidi utimize kama nilivyokuambia mwanzo ni pointi 5,000 ambayo sawa sawa na dola 20 ndipo unaweza ukatoa. Ni sawa sawa na shilingi za Kitanzania 46,000 kama unavyoona 46,000 ndio unaweza sasa ukatoa. Kwa hiyo kama una uwezo, kama survey zinapatikana, basi kwa siku unaweza ukapata hata zaidi ya hiyo, hata zaidi ya 46,000 unaweza ukapata kwa siku kama kuna survey ambazo zinapatikana ukipambana. Lakini inabidi upambane sana na ujibu sana maswali ya, usichague chague sana maswali, wewe jibu tu unavyoona, unajibu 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 unajibu. Na pia utavojibu utajibu pasina, yani utajibu maisha ambayo unaipitia. Ukisema uchague kwamba hii najibu, wewe jibu tu vile tunavyofahamu wewe. Ya, mwisho wa siku ama maisha unayopitia, jibu tu hivyo. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukafanya survey nyingi kwa wakati mmoja. Hii ni sehemu ya ku invite your friend, yani kuwaunganisha marafiki ama kualika marafiki ili mradi uweze kujipatia kipato kupitia website hii. Sasa hapo tutaenda kwanza kufanya survey ili mradi uweze Kuona ni jinsi gani survey hapo unaweza kuzifanya, na ni lengo ni kukuelekeza kabla hujafungua application ili mradi ufahamu kabisa hii application inahusiana na nini, kwa sababu kuna watu utakuta wanapoteza muda, wanaingia katika application fulani, mwisho siku akiona haieleweki, wanajikuta wamepata kazi ya kudownload, wamepata kazi ya kuweka sijui ma email, sijui manini, kitu gani umeweka weka, lakini mwisho wa siku sasa ile application inakuwa haiwafai. Kwa hiyo sasa unapoangalia hii video, ina maana kabla hujaenda ku download hiyo application unakuwa unafahamu. Na imani katika video zangu nitazozitoa, na imani kuna application ambayo itakusaidia sana katika maisha yako, unaweza ukapata fedha. Cha msingi ni kufuatilia tu hizi video. Ya, ninaweza kusema nafanya kama review, nafanya review ya kukagua hizi application. Kwa hiyo hizi ni survey ambayo maelezo yake hapa najibu. Wewe utajibu tu hata kama unajua Kiingereza hujui Kiingereza. Na imani kuna maelezo ambayo utakuwa unajua kabisa kwamba haya, kwa mfano hapa amesema kwamba inabidi nisome maswali yote ndipo nijibu. Ya, usiposoma maswali yote wanajua, yani uwe kuna kama refresh fulani hivi unapeleka kwa juu. Ya, kwa hiyo hapo unakuwa sasa unajibu yale maswali. Ya, yani maswali utajibu tu easy, yani kama maisha yako jinsi yalivyo. Utaona mbele jinsi gani ninavyoharakisha kujibu hayo maswali. Kwa hiyo unaweza kujikuta ndani ya dakika 2 umepata point 15, na maana ndani ya dakika 20 umepata 150, umeona? Ndani ya dakika 40 200 umepata. Na sehemu hii hapa hii sasa, hii survey yangu ya kwanza nitaenda kwanza kuikagua, lakini pia licha hiyo nitaenda kufanya survey nyingine sasa hivi uone jinsi gani nafanya. Please, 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 please hakikisha umeielewa vizuri hii website ndipo uweze ukaidownload. Na hii website naweza nikasema sijui Africa, nimeona hapo issue Africa, na sielewi itakuwa ni vipi. Kwa hiyo ngoja tukafanya survey nyingine ya hii ya point ngapi? Yaani ngoja tufanye hapa sasa. Utajibu sasa, utajibu au pesa ah bwana, utaandika 100 kwa mfano hapo utaandika yes, no, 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 sina. Ngoja nirudi tena, ngoja nirudi 22, nimekosea hapo, inabidi nirudi, niandike no, sina mtoto. Yeah. Kwa hiyo hapo nitajibu yes. Na hapa mimi nitajibu tu, yaani ukisoma maswali kwa kile unasoma tu haraka haraka unajibu, unasoma haraka haraka unajibu, unasoma haraka haraka unajibu. Yaani unaweza kusoma tu maandishi matatu kuelewa inazungumzia nini, ya ukawa na click kama unavyoona hivyo, unaona faster tu yani. Ya, lakini ukisema kwa mfano hapo inabidi upeleke chini ili mradi maelezo yote yaonekane, ndipo ya usave. Kwa hiyo itakuwa tayari interview hii ni pointi 50 nimepata pointi 50 kwa nita next. Hii inapitiwa ipi? Hii itakuwa ni ya pointi 50 ambayo ndio wanaipitia. Ngoja twende tukaangalie kwanza. Najaribu ku next hapa inakuwa tayari kidogo. Ehe. Ngoja turudi, ngoja turudi, ngoja turudi. Okay, hii nishapata point 15. Hii wanaipitia naona ni ya pointi 50. Ya pointi 50 ndio wanayoipitia hapa. Okay. Sehemu nyingine tena wapi? Twende tukaangalie, twende kwenye payment hapa. No, kama hapa nishaingia. Okay. Yaani hapo tunaenda kuipitia hii website ama hii application. Ya wanaipitia ni hii ya pointi 50, hii ya pointi 15 tayari nimeshafanikiwa. Ina maana hapa naweza nikapata pointi 65. Sasa na maana pointi 65 ni muda mfupi nimepata pointi 65. Sasa chukulia mfano kwa siku kapiga survey zako za pointi 1000 ndani ya siku 5 unaweza kujikuta 46,000 umeitimiza ndani ya siku 5. Ya, ndani ya siku 5 unaweza kwa 46,000. Yaani hicho ndicho kiasi ambacho ni cha kawaida sana. Kwa hiyo juhudi zako ndio mafanikio yako. Nadhani hapo utakuwa umeelewa vizuri kuhusiana na hii application. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Pia unaweza ukalike video kama utakuwa umeshaipenda hii video. Kwa hiyo leo tumekuja kuipitia hii website ambayo unaweza ukapata pesa mtandaoni, ukapata pesa ukiwa home. Asanteni sana.